Lazima uwe na roho ya Mungu, na ndio maana ukiwa nayo sasa itakwambia cha kufanya. Hautataka mtu akufundishe kwamba hapa sasa hivi piga magoti au inua mikono juu. You just lift up your hands because you are inspired by the Spirit of God. Roho wa Mungu ndo anakupa hamasa ya kufanya hivyo. Worshipers are not those who they can sing with smooth voice. Waabudu halisi si wale ambao wanaweza kuimba kwa sauti za upole, za taratibu, laini, mororo, nzuri. Sio wanaweza tu kuinua mikono juu. It's more than that. It's about spirit. Ni kuhusiana na roho. Yes, you can sing, you can pray, you can praise, but from which spirit? Roho gani ulioko nayo? Ni roho gani na kusukuma kufanya hivyo? Kwa sababu kila inspiration, whether you act a thing of God, whether hata kama unafanya kitendo ambacho ni cha kimungu, lakini je, kitendo hicho umehamasika kwa roho ipi? Kwa roho ipi? Kwa roho ipi? Angalia, mitume alimwambia Yesu, Bwana, tushushe moto kama Elia. Tushushe moto kama Elia, watafune hawa watu. Yesu akamwambiaje? Hamjui ni roho gani mlionayo. Hamjui ni roho gani mlionayo. Kwa Kiingereza anasema, ye not know the kind of spirit which you have. Kwa nini wamesema tushushe moto kama Elia? Elia alishusha moto, nabii wa Mungu. Lakini kwa nini Yesu anawazuia wasishushe moto? Hawazuii kwamba Mungu hawezi kuwasaidia mkashusha moto. Anawazuia kwamba the action which you are about to take, you don't know the kind of spirit that is inspiring you. Akamwambia mwana wa Adamu hakuja kuangamiza, alikuja kuokoa. Kwa kumbe mtu anaweza akafanya jambo akaona ni la kimungu na akahubiri, and yet that is not from God, kwa sababu you are not doing by the inspiration of God. Kwa mfano, mtu anahubiri ili apate hela. Labda mtu anahubiri ili awe na apate umaarufu, awe mtu maarufu. Yani you want to be a preacher, dunia inijue. You just want the world to know you, not people to know God. Lakini you are doing a thing of God. Unafanya kitu cha Mungu, you preach. But what kind of inspiration behind you? Nini kinakupa hamasa kufanya hivyo? Nini kinakupa hamasa kuabudu? Mtu anaweza akaabudu akawa analia machozi. Analia machozi. Analia kwa sababu ya uzuri wa Mungu. Analia kwa sababu anajua it's by the grace of God. Ni kwa rehema za Mungu. Na kuna mwingine anaweza akawa analia kwa sababu ya amepata msiba, amefiwa, kwa hiyo analia machozi. Wote wanalia. Lakini machozi ya huyu ni machozi ya ibada kwa sababu yamekuwa inspired by the Spirit of God. Lakini huyu mwingine, mtu analia kanisani, huwezi kumwambia futa machozi. Lakini analia kwenye msiba, anaambiwa futa machozi usilie. Machozi ya kwenye msiba hayana maana kwa sababu ya huzuni, unaambiwa jikaze usilie. Lakini machozi ya ibada unaambiwa jiachie kabisa mbele za Mungu, because what inspires the Spirit of God.
Amen.
Amen.
Amen.